Hello ndugu yangu, karibu katika channel ya Way of Success. Pia usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment katika channel ya Way of Success. Na leo ningependa kukufundisha biashara ambazo ukizifanya mwaka 2021 utakuwa millionaire. Kwa kuanza na kwa kuzitaja, biashara ya kwanza ni biashara ya kuuza urembo, ya pili ni biashara ya kuuza nguo, ya tatu ni biashara ya kuuza madawa ya binadamu na madawa ya kilimo, na ya nne ni biashara ya kuuza mazao au vyakula, na ya tano ni biashara ya kuuza simu. Kwa kwanza na kwa kuzichambua biashara moja baada ya nyingine, biashara ya kwanza ambayo ni biashara ya kuuza urembo. Na kama unavyojua wanawake saizi duniani wako wengi kuliko wanaume, na hiyo ni obvious tokea kitambo, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo kama unavyojua wanawake wanapenda sana masuala ya urembo, kujiremba, kujiweka wawe smart. Kwa hiyo hii biashara ukifanya itakuwa na wateja wengi sana au na wapenzi wengi sana, na hivyo itakusaidia wewe kupata wateja wengi sana kwa muda mfupi na kusaidia hiyo biashara yako kukua na wewe kujiingizia kipato kikubwa katika muda mfupi. Na biashara ya pili ambayo ni biashara ya kuuza nguo. Kama unavyojua nguo ni hitaji la muhimu sana katika mwili wa binadamu ambalo linatumika kujistiri, kwa sababu saizi huwezi ukakuta mtu from nowhere tu anatembea mtaani upo uchi hajavaa hata nguo. Kwa hiyo hii biashara ukiifanya, kwa sababu ni hitaji ambalo kila mtu anahitaji kuwa nalo, kwa hiyo hivyo itakusaidia wewe kuwa na wateja wengi na kusaidia hiyo biashara yako kukua katika muda mfupi na kupata wateja wengi sana. Kwa mfano labda unaweza ukachukulia ukawa unajihusisha na pia kuposti hizo bidhaa zako kwenye mtandao na watu wakaziona na kununua kwa njia hiyo ya mtandao. Na hilo somo nimelitengea, kuna siku yake nitakuja kulielekeza. Na biashara ya tatu ni biashara ya kuuza madawa ya binadamu na madawa ya kilimo. Kama upo mjini unaweza ukaanzisha famasi yako ambayo itajikita katika kuuza madawa ya binadamu. Na kama unavyojua mwili wa binadamu unahitaji repair pale pindi utapokuwa mtu anaumwa. Kwa hiyo ukianzisha hii biashara itakusaidia wewe kukua zaidi kiuchumi, sababu kama unavyojua madawa hayana nipunguzie, sijui hayana sijui sina, bali ni cash cash. Kwa hiyo hii itakusaidia biashara yako kukua sana kwa muda mfupi na kupata mafanikio makubwa. Na kama uko maeneo ya kijijini au maeneo ambayo kilimo kinafanyika, unaweza ukaanzisha biashara ya kuuza madawa ya kilimo, mfano labda Roundup, mbolea, sijui madawa mengi sana ambayo yanatumika katika kilimo. Hii itakusaidia wewe kupata pesa nyingi kwa muda mfupi. Na biashara ya nne ni biashara ya kuuza mazao na au vyakula. Kama upo mjini unaweza ukaanzisha biashara yako ya kuuza mazao, labda mfano maharage, mahindi, kunde, kuna mchele. Hii itakusaidia wewe kwa sababu chakula ni kitu cha muhimu sana katika mwili wa binadamu, na endapo mtu akikikosa anaweza akafa kabisa katika maisha yake. Na au unaweza ukaanzisha biashara yako ya kuuza chakula. Unaweza ukafungua mgahawa wako au hoteli yako ukawa unauza chakula, wateja wakawa wanakuja kwako wananunua. Hii itakusaidia wewe kukua kiuchumi kwa muda mfupi sana. Na biashara ya mwisho ni biashara ya kuuza simu. Kama una pesa za kutosha unaweza ukaanzisha biashara ya kuuza simu. Na kama unavyojua teknolojia saizi ndio kila kitu. Unataka uonane na mtu lazima umpigie kwenye simu, madili, si biashara zote zinafanyika kwa kupitia simu. Kwa hiyo hili ni hitaji la muhimu sana saizi katika maisha haya na katika kizazi chetu hichi. Kwa hiyo ukianzisha duka la kuuza simu, chagua eneo ambalo lina population kubwa. Hivyo ukianzisha hiyo biashara utakuta una Wengi na utapata pesa nyingi kwa muda mfupi, sababu ni hitaji la muhimu sana. Na pia usisahau kumuomba Mungu yule ambaye unamwamini katika maisha yako ili aweze kukufanikisha. Manake wewe play part yako na Mungu naye play part yake. Kwa hiyo please nakuomba subscribe, like, share na kucomment, na pia usisahau kubonyeza kengele. Hapo utakuwa unapata taarifa pindi nitapokuwa na upload new video. Kwa hiyo ndugu yangu, nipende kukushukuru sana kwa support yako.